Musa, kuna swali moja la kizushi nikuulize. Uko tayari?
Uliza.
Kweli? Eti mwanaume kama mwanaume kumuita mwanaume mwenzake mzuri sahihi sio sahihi?
Ah, kwangu mimi sio sahihi.
Kwa nini?
Ah, yaani mwanaume mwenzako kwanza unamwambiaje mzuri?
Eh?
Mwanaume mwenzako kwanza unaanzaje kumwambia mzuri?
Ah, kwani uzuri si umegawanyishwa kwa watu wote duniani?
Ah, sawa, ila sio mimi ukiniita wewe ni ukiniambia mimi kwanza mwenyewe mimi sikubali kama mimi mzuri. Cha kwanza hicho.
Wewe hukubali mzuri, lakini wewe unaambia wewe mzuri, wewe unaambia wewe mzuri tu.
Ah, labda lakini mimi kwangu si yani mimi kwanza mambo ya uzuri hayo ugomvi tayari.
Ugomvi huo. Ah, mtu kukusifia bwana Musa, jamani Musa, jamani dogo, jamani dogo mzuri.
Ah, mna.
Alikwambia some boy.
Hapo bora yani, hapo bora kuliko kutoka kwenye uzuri hadi
Ah, sasa some boy maana yake si kijana mwanaume mzuri. Au kwa sababu wazungu wametufikia wametufikia maana zao.
Sawa sawa. Wametufichia maana zao. Eh, wacha achana nayo kwanza.
Ina maana kwenye maisha maana yake wenyewe wanasema Nabii Yusuf alikuwa mzuri lakini hakuwahi kujisifia mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake bora hata mwanamke akwambie mzuri akisema mwanaume mwenzako.
Ndio. Yaani hiyo kwanza ni kosa. Mara mwenzako anakuambiaje wewe mzuri? Shida yake nini?
Yaani shida yake nini?
Eh, paka kuambia wewe mzuri.
Anakutaka au?
Ah, mambo mengi sana. Vijana sasa hivi tumeshaharibika kabisa.
Kweli? Yaani maana yake mwanaume kumwambia mwanaume mwenzako mzuri dunia ishaisha.
Ah. Yaani kwa fikra za sasa hivi zilizopo, yaani unaweza kumwambia mwanaume mwenzako kwamba mzuri. Ah. Yaani kwa nini sasa hivi ilivyo yani? Mwanaume mwenzako kumtamkia kwamba wewe ni mzuri. Yaani hata mimi kwangu mwenyewe ni ngumu.
Sasa ina maana kwenye maisha wewe unatamani wewe kwenye maisha unatamani yaani ushawahi kuteswa na mapenzi?
Ah, ndugu yangu mimi sijawahi kuteswa na mapenzi.
Ah, wewe uje mtu wa kandazia uje, kwa hiyo uje
Yaani mimi hapa labda sasa kitu ambacho kishanitesa.
eh.
Ah, nakumbuka siku moja niko la sita nimeenda kuzurura huko.
Eh.
Ah, ile nimerudi usiku na nimerudi usiku nakuta chakula kimeisha.
Eh.
Ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi nikifikiria kinaniumiza sana.
Chakula kimeisha.
Nyumbani, alafu nilikuwa na njaa sana.
Bwana, ah, kwa tulia, elezea vizuri kwanza. Ina maana uliporudi hata hujauliza mama, hujauliza baba vipi bwana chakula.
Eh. Ah, sasa niulizeje? Nimeacha uko, ungekuwa umeacha hela kwamba sawa au umeenda kufanya kazi ya muhimu, umeenda kuzurura.
Yaani maana yake kwa kinyumbani nyumbani hayupo na lake.
Alipo.
Umerudi usiku.
Eh.
Kwani umelala vizuri kweli?
Ah, wewe acha tu ndio hivyo sasa tafanyeje?
Asubuhi unaiona basi ufanyeje?
Eh, shaiona asubuhi basi. Ile ndio kitu mpaka sasa hivi mimi nikikaa nikikumbuka najichekaga mwenyewe kwanza. Hapo. Ndio hivyo.
Eh bwana, mtazamaji wa Asham TZ, kuna sasa za kuchekesha, kuna sasa za kufurahisha, kuna sasa yaani za kupendezesha sana jamii. Yaani huyu mwamba anasema yeye hajawahi kuteseka na mapenzi, ila ameshawahi kuteseka na njaa. Yaani kaenda kucheza, kurudi nyumbani chakula hakipo na kuhoji hawezi. Oya, usiombe mwanangu, yaani unaweza ukaanza mambo mengi sana. Tukio kutokea usiombe, unaweza ukaanza mambo mengi sana. Nikukumbushe tu mtazamaji kwa Asham TZ YouTube online channel, kama bado hujasubscribe basi subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu punde tu tunapoposti. Kama una interview zote mbalimbali, usisahau tufuatilie katika mitandao yetu ya TikTok Asham TZ, YouTube Asham TZ, Instagram Asham TZ na Facebook Asham TZ. Saluti kwa watu wote ambao wanafuatilia channel yetu ipendwa. Kutana kipindi kijacho na kuja huko.